Kunyakua na tuweze kushirikiana kwa minajili ya maendeleo.
National Assembly Speaker Moses Wetang'ula has revealed that MPs will summon Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen to Parliament next week to address persistent delays in the issuance of national identity cards. Speaking in Hagadera Sub-County, Fafi Ward, the Speaker voiced concern that despite the government scrapping the vetting requirement for ID applicants, many residents of northern Kenya are still unable to receive their documents promptly.
Sisi we are the second largest economy, but there is nobody who comes back to us kukusaidia. It's the first time tunaona serikali imefika hapa kuangalia mambo yetu. So wanataka wewe upeleke hiyo ujumbe kwa rais, useme hawa watu lazima serikali ikuje hapa kuwaona. Hii mji ina biashara, economy yake depends on the border. It is 40 kilometers to the border and then 50 kilometers to Kismayo Port. This is the main road. Hii border imefungwa. Wanakuomba through you uongee na rais afungue hiyo border ndio watu wafanye hiyo biashara vizuri.
Unfortunately, there is another thing that is a hurdle. They call it validation in Nairobi. There is no production of IDs from northern Kenya. So we are asking, when are we getting the IDs? Vetting has been removed. The IDs are not coming back. Who is this sabotaging His Excellency the President?
Hii mpaka yenu mmezungumzia hapa, naenda kuhakikisha rais anatoa oda wamfungulie mpaka mfanye biashara ili muweke pesa kwa mfuko. Rais alitoa amri na tukakubaliana kule bunge kwamba Mkenya yeyote akienda kupata kipande hapa Northern Kenya na kwingine, hakuna masharti yeyote na hakuna malipo.
Well, away from